Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Labda niende moja kwa moja kwenye ushuhuda. Mimi nina kampuni, tuna kampuni ya usafirishaji wa watalii. Ni kampuni ambayo nimeanzisha muda mrefu, lakini kwa miaka mitatu iliyopita kampuni imekuwa inayumba kwa kiasi kikubwa sana, na ni kwa maana ya uchumi, fedha zimekuwa hazipatikani, lakini kikubwa kibaya zaidi, gari yangu moja ilipata ajali ya moto, iliungua moto ambao ulikuwa sio wa kawaida na uliweza kuiteketeza ikawa haifai. Niliumia sana, lakini sikuvunjika moyo, nikaendelea kumtafuta Mungu kwa nguvu zote. Nakumbuka katika mfungo wa mwezi wa sita ule, tunakumbuka, kama mnakumbuka ule wa siku 21, mimi na mke wangu tulifunga siku 21 kavu. Mimi nilifunga siku 14, mke wangu alifunga siku 21. Kama mnakumbuka, mke wangu alianguka hapa siku moja, ilikuwa ni kwa sababu ya mfungo huo. Kwa sasa yuko Dar es Salaam, alikuwa amekwenda kule kwa ajili ya pia kufanya uchunguzi kidogo wa afya, lakini bado tunamkabidhi Mungu, naamini atatenda zaidi. Basi ule mfungo, baada ya kumaliza ule mfungo, tulisafiri kwenda Mwanza kwenye harusi ya dada yake na mke wangu. Tulisafiri vizuri, lakini tulisafiri kwa ugumu, kwa maana hali ya uchumi haikuwa nzuri, lakini bado tulilifanikisha lile na kurudi. Tuliporudi Iringa, bado mambo yalikuwa ni magumu, na ndio maana hatukuweza pia hata kuonana hapa kanisani. Lakini wanasema unapokuwa kwenye shida bado hupaswi kufichama uso wa Mungu. Endelea kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu pamoja na hayo magumu mengi tuliyoyapitia hapo katikati, kuna sehemu tunafika unaona unashindwa, lakini bado tulijipa moyo, tukasimama na Mungu. Siku ya Jumatano nilipata taarifa kutoka kwa rafiki yangu kwamba kuna gari ya mzungu inauzwa. Akasema tujaribu kutafuta mteja, basi kile kitakachopatikana kidogo tutagawana pia na mimi, kwa maana kwamba tusimame kama madalali. Lakini nikasema naomba nione hiyo gari, nitumie picha. Akanitumia picha. Nilipoiona ile gari moyo wangu ulilipuka, kwa sababu nimekuwa na maono katika sekta ya utalii kwa muda mrefu na niliona ni gari ambayo itanifaa sana. Nikasema sasa hii gari nafanyaje? Hapa nilipo mfukoni sina hata 10 mbovu, nafanyaje? Hata 10 mbovu sina. Nikamwambia sawa, nipeleke kwa mtu ambaye anasimamia hii gari. Akanipeleka. Nikaichunguza ile gari kwa kina, nikaona ni gari moja nzuri. Kimsingi ni gari ya Kimarekani inaitwa Ford. Daraja kwa maana ya class inaitwa ni heavy load vehicle. Yaani ni viwango vya juu, ni gari ambayo inavumilia shida zote, zote, dhuruba zote. Ni gari ambayo wanamiliki mabepari. Nafikiri ninaposema mabepari mnaelewa. Huyu mzungu yeye ni mtu ambaye ana mashamba Afrika Kusini, ana mashamba Kenya, ana mashamba Tanzania, mashamba makubwa, ni maelfu ya eka, maelfu ya eka. Basi hii gari akasema wanauza shilingi milioni 12. Sema Mungu wangu, hii milioni 12 mimi naitoa wapi saa hizi? Nikamwambia yule jamaa anayesimamia, nikamwambia basi hamna shida, naomba unisaidie kuongea naye apunguze, mimi nitaichukua mimi mwenyewe kama mwenyewe. Moyoni nasema, Mwenyezi Mungu tenda muujiza. Basi akaenda kuongea na tajiri yake. Tajiri akasema mwisho ni milioni 7. Nikasema asante Mungu, hatua ya kwanza hiyo. Nikamwambia bwana, milioni 7 bado nyingi sana, mimi nitamlipa milioni 5. Nitamlipa milioni 5. Akasema ndugu yangu, kutoka kwenye milioni 12 mpaka milioni 5 sina hakika. Nikamwambia ndugu yangu, nenda kaongee naye. Nenda kaongee naye. Alirudi na ofa akasema bwana amekubali kwa shilingi milioni 6.5. Hiyo pesa unatakiwa uilipe Jumamosi yote na ulipe kwa njia ya benki. Benki Jumamosi wanafunga saa 6:30 jamani, nafikiri mnaelewa. Saa 6:30. Natoa wapi milioni 6.5 ndani ya siku mbili? Hapo hapo nikaanza kuumiza kichwa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alitusaidia, tuna nyumba yetu. Upande mmoja tumepangisha chumba na sebule, kuna mtu anatulipa 150,000 kwa mwezi. Na kuna upande ambao ni wa vyumba viwili na sebule kubwa ambao ni ya kwetu tumekuwa tunaishi. Nikamuita mke wangu nikamwambia, mama, hali tunayopitia nafikiri unaijua. Tupangishe hii nyumba.
Mteja ambaye atapanga nyumba yetu akatulipa walau mwaka mmoja, mimi nina uwezo wa kwenda kuichukua hii gari, ikatusaidia tukapata maisha. Akasema kidogo alikuwa alisita, nikamwambia usijali mama, hichi ni kipindi kifupi tu, kitakuwa cha mpito, mwaka mmoja sio kitu, tutarudi. Akanikubalia. Hali ngumu mnazijua, mtu kumshawishi alipe miezi 12 shilingi 200,000 ni shida. Nilimwambia milioni 2, 200,000 kwa mwezi, kwa maana ni shida. Lakini yule bwana mteja alipatikana haraka sana majuzi. Nikamwambia utanilipa 250,000 kwa miezi 6. Ila ukitaka nikupunguzie nitakupunguzia, ila unapaswa ulipe kwa mwaka mmoja. Nitakupunguzia kwa shilingi 200,000 badala ya 250,000, ila ulipe mwaka mzima. Yule bwana alikubali. Akaniingizia 200,000 kwa mwaka mzima ni 2,400,000. Akadumbukiza kwenye account. One step ahead. Baada ya hapo nilikuwa nina gari langu lile lililoungua, nilienda kuanza kulirekebisha kidogo, nikapata bodi jingine, nikawa nimepata kama gari jingine tofauti, nikachomoa chomoa spare, nikawa bado kuukuu hivi. Nikaenda sehemu moja kuweka rehani ile gari, nikapata shilingi 1,000,000, ikawa ni 3,000,000. Hiyo ni juzi, 3,400,000. Nikatoka hapo, nina TV pale nyumbani, nayo nikachukua, hiyo ni juzi Ijumaa, nikaichukua nikaenda kupeleka, wakanipa 450,000. Nikasema asante Mungu, 450,000. Kwa hiyo kwa ule usiku tu nikawa na shilingi 3,400,000. Naenda kulala saa 6 usiku, nikasema Baba wa mbinguni, unajua haja ya moyo wangu, nenda katende muujiza, najikabidhi mikononi mwako. Nikalala. Asubuhi nimeamka ya Jumamosi, nikasema ee Mungu wangu, nashukuru umeniamsha salama na kukabidhi tena kazi za mikono yangu mikononi mwako, nenda katende muujiza. Nikaondoka. Baada ya kutoka nyumbani nikiwa nina shilingi milioni ngapi? 3,800,000. Katika milioni 3, mpaka dakika ya mwisho nilikuwa na makusanyo ya 6,700,000. Nikitoa hii 3,800,000 ya siku moja kabla, ina maana nilikuwa nina Jumajana nimeamka Jumamosi na shilingi 2,000,000, nadaiwa 2,908,000. Kesho ndani ya mpaka saa 6 pesa inatakiwa imeingizwa kwa mzungu anasafiri kwenda South Africa. 2,090,000. Kwa hiyo ni maana ni 3,000,000 kasoro shilingi elfu kama shilingi elfu tisini, no, 91,000, 92,000, 92,000, 300,000 kasoro 92,000, 100,000, no, ni 92,000 kasoro 92. Kwa hiyo ni 3,000,000 kimsingi nadaiwa hiyo ndani ya masaa 5 hiyo imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Moyo unaniambia sasa nyumba ndio hivyo, umesha saini mkataba, umeshaiweka rehani na hauna gari nyingine, gari yako iliyokuwa inakusogeza hapa na pale nayo haipo tena, umeshaweka rehani mpaka baada ya mwezi mmoja. Hili unayoifukuzia ukikosa inakuwaje? Nikajipa moyo, nikasema naenda. Nilitoka nikaenda sehemu moja asubuhi hiyo hiyo, nikampigia simu baba yangu mdogo. Huyu ni baba yangu mdogo, yeye ni Muislamu. Na kuna kipindi ambacho tulikuwa wakati namshirikisha kuoa mke wa Kikristo na mimi kuwa Mkristo, kidogo tulipishana kidogo, lakini nashukuru kwa sasa tuko sawa na amekuwa ni mtu wa msaada mkubwa sana. Nikamwambia baba mdogo, nahitaji shilingi 500,000. Sikutaka kuanzia mbali. Akanambia 500,000. Ngoja kwanza nipige simu sehemu naweza nikapata. Akapiga simu sehemu, akaambiwa hamna hiyo hela, akanirudia. Kasikia kufadhaika kidogo, lakini nikajipa moyo. Alipokata nikasema basi sawa, ngoja tuendelee kuhangaika. Hazikupita dakika 5 akanipigia. Akasema imepatikana 300,000. Akanirushia 300,000 kwenye simu. Nikatoka, kuna dada zangu wawili nikawaomba, wakanitumia, mmoja akanitumia shilingi 50,000, mwingine akanitumia shilingi 65,000. Na rafiki yangu binamu yangu naye akanitumia shilingi 128,000. Rafiki yangu mwingine akanipa 165,000.
Hiyo inakwenda saa 6 kasoro. Hapo mzungu anatakiwa kupanda ndege nduli aondoke. Nadaiwa shilingi milioni 2 nabakia hapo. Nafanyaje? Nimetoka nimechanganyikiwa, kama sijagongwa au sijagongesha gari kipindi cha siku 3 hizi, sije kugonga tena. Basi nikawa nimechanganyikiwa natembea. Ghafla nikamkuta dada mmoja, ni rafiki wa rafiki yangu. Hatukuwahi kuwa na mahusiano ya karibu kwa maana ya urafiki, lakini ni mtu wa karibu wa rafiki yangu. Nikamsalimia, nikamwambia dada, habari? Salama. Mimi ni rafiki yake na fulani na fulani. Samani nina shida. Yuko kwenye gari yake. Gari nzuri. Jamani, nani anayefahamu Mark X? Mark X chassis number. Unapozungumzia chassis number, yani imetoka Ulaya juzi tu. Sisi tumeelewana. Chassis number. Anajaza mafuta. Nikamwambia samani nina shida. Mimi ni rafiki yake na fulani, lakini nina shida binafsi. Dada mwenyewe alikuwa naye anaonekana kidogo kama hayuko sawa. Nikamwambia samani, naomba niingie kwenye gari tuongee. Nikafungua mlango wa nyuma, nikaingia, nikakaa. Nikaanza kumuelezea haya yote niliyopita, jinsi nilivyochangisha hii michango ya harambee. Akasema hivi, nimekuelewa vizuri sana. Mambo kama hayo hata mimi huwa napitia. Ngoja nimpigie mtu mmoja. Jamani, mpaka hapo hamshangilii kwamba ni muujiza bado. Saa 6 kasoro napigiwa simu kwa mzungu, kutoka simu ya kwa mzungu. Muda unaenda, wakati huo kuna wazungu wengine zaidi ya 5 wanahitaji hiyo hela kulipa kwa gharama zaidi ya kwangu. Yaani kwenye milioni 8, wengine wako kwenye milioni 8, wengine wako kwenye milioni 9, wengine wako kwenye milioni 10. Lakini kukawa kuna kijana ambaye yuko ndani hapo, ambaye ndio msimamizi wa magari. Akasema, ndugu yangu, haina shida. Japokuwa kuna mtu amenipigia simu ameniambia nisikusikilize wewe kwa sababu wewe hauna pesa saizi, umeshafeli. Huna pesa, hauna pesa. Anakupotezea muda, huyo hana hela yoyote. Njoo kwetu sisi tuonane, tukuletee mteja ambaye atakupa pesa zaidi ya hizo. Jamaa akasema sitawasikiliza, lakini nitakupigania mpaka mwisho. Huyo ni Mungu jamani. Alimtumia tu yule. Alimtumia yule. Kwa hiyo kuna hawa vijana watu wawili, huyu dada dakika za mwisho na huyu mkaka. Mungu aliwawekea malaika waliokuwa wanawaongoza jamani. Hawakuwa wao kama wao. Alikuwa ni Jehova Shammah, Jehova El Shaddai, Jehova El Gibbor. Basi huyu dada tukaenda sehemu, akaenda kunitambulisha sehemu. Huyu dada, kumbuka kwamba kwa miaka yote tuliyofahamiana zaidi ya 5 hatukuwahi kuwa karibu kihivo. Pengine hata kuongea jana ilikuwa labda ni kuongea mara ya tatu au ya pili. Akasema naenda kukudhamini sehemu uchukue hiyo milioni 2. Alikwenda akaweka gari yake Mark X chassis number pasipo mawasiliano na mke wa na mume wake. Nikachukua shilingi milioni 2. Uchukuaji wa hiyo milioni 2, jaribu kuangalia, ameenda kuchukua kwa tajiri, tumemfuata nyumbani kwake, katupokea, lakini tajiri alikuwa na vituo kama 4 vya kwenda kuchukua ile pesa. Huo usumbufu kwa tajiri, mtu mwenye nafasi yake. Pengine angesema bwana, Jumatatu tutakupa hiyo pesa. Lakini tukaanza kutembea sehemu moja ikakamilika ile milioni 2. Nilikwenda kununua ile gari, nililipia saa 6 kama na dakika 45. Nilideposit shilingi milioni 6 nikiwa mfukoni bado nina change ya shilingi 500,000. 500,000. Nikaichukua hiyo gari, inaitwa ni Ford, namba ni T 268 DCP. D, jamani, namba D. Sawa. Namba D, Heavy Load Vehicle Class. Na mkataba nimesaini na mzungu huu hapa, anaitwa Benjamin Chad Chanda. Labda anaweza kusaidia kusoma huo mkataba kidogo tu kwa ufupi.
Jamani, ni ajabu na ni kweli. Sasa mimi naona simama tu, simama tukamshangilie Mungu. Subiri kwanza, kwa sababu hati anayo hapa na mkataba uko hapa.
Nilitamani kuileta hii gari hapa kanisani leo kwa ajili ya kuwekwa wakfu, lakini Bahati mbaya kwamba huyu mtu ambaye alitoa hii milioni 2 amesema tulienda kukomboa ile gari ya yule dada, tukabadilisha tukaweka hii kwa muda huu wakati tunakwenda kutafuta hii milioni 2 ya kumrudishia. Lakini kikubwa ilikuwa kuitoa kwa yule mzungu. Hiyo ndio ilikuwa kubwa. Nachoweza kusema jamani, hata upitie shida vipi, magumu yepi, Mungu anakuona na yupo atakupigania mpaka dakika ya mwisho. Tusikate tamaa.
Yeah.
Tusikate tamaa na Mungu. Tusikimbie uso wa Mungu kwenye shida. Tusikimbie uso wa Mungu kwenye shida zetu. Anatuona na hawezi kutuacha tupotee kwa sababu ameshatupenda. Ameshatupenda. Hapa katikati nilipata shida sana mpaka nikawa nafika sehemu kama nataka kukata tamaa, lakini bado niliweza kuendelea kujipa moyo. Lakini siku ya mwisho kupitia hao wabeba maono, nasema watu ambao hao watu wengine wote na hao wengine wawili, aliweza kuweza kwenda kutukomoa. Na hiyo kampuni inaitwa Ruaha Trekkers Safaris and Tours, ndio kampuni yangu binafsi, mimi pamoja na familia yangu.
Hallelujah.
Sasa tuna magari mawili na yote yako vizuri kwa ajili ya kazi.
Piga kelele kwa Bwana. Muulize jirani yako, ushuhuda umekujenga? Unajua, unaweza ukasikia ushuhuda mwingine ukafikiri kwamba huo ushuhuda ni so special, huyo mtu labda ni so special. Hapana, ushuhuda unaweza kutokea kwa mtu yeyote. Mimi umenijenga, sijui wewe umekujengaje. Ushuhuda pia ni mahubiri kabisa, ni kitu kizuri. Basi
Jumapili ijayo nitaileta hii gari hapa kanisani.
Jumapili ijayo ataileta.
Jumapili ijayo gari itakuja hapa kanisani, mtaiona.
Hallelujah.
Na wale mtakaobahatika huko mjini kuiona, ni gari moja ya kipekee sana. Ni pickup nyeusi, ni kubwa, sio ya kawaida. Ni kubwa sana, mtaiona.
Hallelujah. Yeah. Gari za Kimarekani ni kubwa, sio kama hizi za Kijapani. Kwa hiyo atakapokuwa ameileta tutaifunika kwa damu ya Yesu. Hakuna kuungua moto, hakuna ajali kwenye hiyo gari. Tutaitabiria mema kwa jina la Yesu. Unajua ninakumbuka pia, piga tu magoti tuombe kidogo. Nakumbuka yule kijana alivyokuja, alivyoeleza hapa, yeye na mke wake walitoa mbegu ya 50,000. Ilikuwa sawa?
Ni sahihi kabisa baba.
Yeah, alitoa mbegu ya 50,000. Na unajua unapokuwa na shida, ile mbegu unayopanda, ile sadaka unayopanda inaweza ikanena, ikazungumza wakati unapokuwa na shida. Kwa hiyo najua hiyo sadaka aliyoitoa pia imezungumza kwake. Nyosha mkono wako tumbariki kijana. Baba, kwa jina
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like,